Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakati maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yakifanyika siku ya leo tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024, Wakili Boniface Mwabukusi amefunguka mengi kuhusiana na kwa nini wao wanahamasisha watu waandamane, lakini pia wamekuwa wakifunguka kuhusiana na nini maana ya maandamano. Kwa hiyo wamezungumza mengi sana ambayo yanafanya mimi na wewe tuweze kuhakikisha tunaelewa kuhusiana na maandamano. Lakini pia amegusia swala la bandari ambalo Chama cha Mapinduzi CCM limekuwa ni changamoto na wameamua kuziuza bandari za Tanzania zote. Na hapa anafunguka zaidi kuhusiana na hicho ambacho Wakili Boniface Mwabukusi amekuwa akikielezea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa nini tunaandamana au kwa nini tuandamane? Tunaandamana kwa sababu mfumo wa utendaji, mfumo wa utekelezaji, mfumo wa utawala bora umeparalyze. We have no place to speak. Bunge limebemendwa, limetepeta, kwisha, liko chali. Limegeuzwa kuwa puppet ya government. Who will speak on our behalf? It's ourselves. It's our country. Ni nchi yetu sisi, sio ng'ombe wala punda wao watakaotuswaga wanavyotaka. The only thing, hatutapindua nchi, ila ikifika wakati wa kufanya maamuzi warudie walichofanya mwaka 2020, ndipo watakapojua kwamba maharage sio mboga, ni kitafunio cha chai. Hatua za maandamano ni hatua za kutuma ujumbe kwa wenzetu kwamba mnachofanya hatukitaki. Ni hatua za kijamii za kistaarabu. Na ninaposema hivi, ndugu zangu, hawa jamaa wameshindwa, ninamaanisha ukiona serikali imeshindwa jukumu lake la msingi la kuzalisha ajira, la kuzalisha wataalamu competent wanaoweza kusimamia fursa, serikali inaanza kuuza fursa kwa wageni. Mwaka wa 10 haizalishi ajira. Hatukuwafukuza wakoloni hapa kwa sababu ya ngozi yao. Kama ni madaraja, mpaka Wajerumani walitengeneza madaraja kwenye nchi hii na Waingereza. Kama ni mazao na kilimo walifanya hapa. Kama ni elimu, elimu yao ilikuwa bora, ndio maana tunasemaga mila nne la zamani. Walitupa vyote. Walichokizuia ni kutupa ile capacity ya kuown future ya taifa hili. Kwa sasa niwape mfano. Fursa kama bandari ambayo tumeipata kwa neema za Mungu, sio creation ya CCM. It is just there. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeipeleka bandari zetu zote kwa kigenge cha watu wanadanganya Watanzania kwamba kuna nchi au taifa linaitwa Dubai, Emirate of Dubai. Hakuna nchi wala taifa with international recognition inayoitwa Dubai, haipo. DP World ni genge la watu wachache wanaofikiri sisi ni malofa. Ndio maana tumetamka tuko mahakamani, not by default. Tumewaambia mahakamani, Dubai sio nchi. Rasilimali za nchi haziwezi kuwekwa kwenye mikono ya wageni. This agreement is full of unconscionable terms. Very clear, ziko very clear. Na hili tunataka kila mmoja ajue, hatujaenda mahakamani. Manake we are preparing to send the message they will never forget. Ili kulinda rasilimali. Tuko tayari sisi tupotee, lakini watoto wetu they should not suffer the way we have suffered. Hatufanyi maigizo. Huwezi kuchukua bandari, miundo mbinu yake yote, umekopa mabilioni yanalipwa kwa tozo za watu, unakabidhi kwa kundi la watu wachache bila kueleza wao wamewekeza nini. Watu wanasema kesi imeisha. Kesi haijaisha. Mahakama ilisema sheria imekiukwa, wao wamefungwa mikono. Tumeenda mahakama ya rufaa ili ifungue mikono na itangaze mkataba ule ni haramu.
Hatutasita kuja kwa Watanzania na tutazungumza lugha ngumu, haijawahi kutokea kwenye taifa hili. Mali ile ni ya Tanganyika. Narudia tena, bandari mali asili ni mali ya Watanganyika. Wazanzibar wana mali zao, na mali za Zanzibar wao wameingia mkataba wa miaka 5. They know umuhimu wa kutunza rasilimali zao, kwa sababu wana bunge, wana viongozi wanaopenda taifa la Zanzibar. Zanzibar ni nchi. Mali za Tanganyika ziko tu kwenye uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hakuna mahali tumeipa serikali ya Jamhuri ya Muungano mali za Tanganyika. Kwa hiyo haiwezi kumpa mtu mgeni maisha yake yote bandari yetu. Ndio maana tunawaambia. Kwa nini tunaandamana? Tunawaambia iga ni haramu. Mkataba huu mlioingia ni haramu na unaathiri future yetu wa Tanganyika. Jambo la pili, mnaona huku mbugani nyinyi Arusha, imefikia stage tuna mtu analalamika eti wa Palestina wanaonewa. Mgogoro wa Israeli na Palestina ndio mgogoro huu huu wa Wamasai na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Unamnyang'anya mtu ardhi aliyoumbiwa na Mungu. Wewe ukiita Ngorongoro ni mbugani, Moleli ni nyumbani. Wewe ukiona mbuga, yeye ni sehemu kitovu chake kilipozikwa, ni sehemu imani, msingi wa maisha yake, msingi wa utambuzi wake, msingi wa uchumi wake, msingi wa mila yake imejikita na kujiunganisha na ardhi yake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.